Hao ni wananchi waliokuwepo pale hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, lakini wakiuliza maswali ambayo yanawatatiza kwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu alipotembelea hospitali hiyo siku ya jana.
Jana.
Nimependa namna ambavyo wameuliza maswali. Najua ukiwa unauliza maswali unataka kupata majibu.
Kupata ufafanuzi na majibu. Ukiangalia kilicho tokea ni kwamba kuna changamoto mbalimbali, mfano swala la namna ambavyo wamekuwa tunasema wanawatreat, labda nitumie lugha hiyo, baadhi ya wahudumu, sio wote, ni baadhi, kwamba kuna namna ni kama kunakuwa ni usumbufu kwamba sogea huku, nenda huku, yani kuna lugha fulani ambazo unajua mgonjwa yuko pale, unatakiwa umpe, inampa faraja pia, inampa ahueni.
Lakini unajua kuna wengine ambao mtu umeshasema mara ya kwanza, jamani msisimame hapa, naombeni nyinyi mnaosubiria wagonjwa mkae mbali kidogo, lakini watu si unajua tena binadamu.
Msisimame hapa, ya mkae mbali kidogo. Yes, of course. Unajua tena mtu akiwa na mgonjwa yani anakuwa anapata pressure kuhusu mgonjwa wake na nini.
Sasa mimi nitashindwa kufanya kazi yangu.
Lakini sasa na wewe uniambie tu kwa lugha ya kiutaratibu.
Anishakwambia mara moja, mara mbili, mara tatu na bado usikii, na wewe ni mtu mzima.
Wakati fulani unajua tunatofautiana kuuelewa kwa mapokezi ya kitu. Wewe umeniambia mara moja bado ninaweza kaa nimekuelewa, lakini akili yangu kwa sababu bado inamwaza yule mgonjwa najikuta nashindwa kukuelewa vizuri, na hapo ndo tunapokuja kukwazana. Lakini kama umesikia kuna swala la bima ya CHF ambayo of course imekuja kuleta msaada kwa namna moja ama nyingine kwenye haya magonjwa mbalimbali madogo madogo kama malaria sijui na nini vidogo dogo hivi,
Lakini inafanya kazi kwenye ngazi ya zahanati, kituo cha afya na hospitali ya wilaya na
zahanati, vituo cha afya na hospitali za wilaya. Sasa changamoto iliyokuwepo ni kwamba wagonjwa wengi wenye hizo wakienda kwenye hospitali kama general pale haifanyi kazi. Haifanyi kazi, na mtu unakuta labda ana changamoto, anaumwa kitu kikubwa zaidi. Na unajua shida nyingine ambayo nimeiona kulikuwa ni uelewa na elimu zaidi kuhusiana na swala la hizi bima, kwamba utofauti wa NHIF na CHF ni nini. Watu waliamini hizo za CHF ndizo ambazo zingewasaidia sehemu kubwa, na ndio maana hata serikali, kama umemsikia Waziri Ummy anasema wanakuja na sheria ambayo yenyewe itakuja kuleta kutoa mwongozo wa bima ya afya kwa wote.
Moja wote.
Na hiyo sasa itakuwa ni ile ambayo sio kama hiyo CHF sasa ambayo ina limit. Hiyo itakuwa haina limit kulingana tu na wewe, lakini limit yake labda ni zaidi kwa wale ambao wanataka huduma zile za VIP za kipekee.
Za kipekee.
Mtu anataka alazwe labda chumba cha pekee yake, hapo utaongeza mambo yanakuwa hivyo. Na pia kwenye swala
Uko hospitali lakini kama hotelini. Mambo.
ni wewe tu na mfuko wako, ni wewe tu na mfuko wako.
Kila kitu kinawezekana ujue.
Sasa turejee kwenye dhumuni na lengo hasa la ziara,
Haya ambayo tulikuwa tunayazungumza hapa ya kukarabati ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi, lakini na kuboresha huduma zingine za kimatibabu katika hospitali ya rufaa.
ujenzi. Tukamtazame akieleza hasa lengo la kutembelea hapo, na baada ya kujionea sasa jinsi ambavyo ujenzi unakwenda akawa amezungumza.
Katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambayo watu wengi wanaitambua kama General Hospital hapa Dodoma. Kwanza kuangalia utoaji wa huduma, lakini pili ni kuangalia ujenzi wa majengo na vifaa tiba ambavyo tumevitoa. Wizara ya Afya kupitia mkopo ule wa nafuu ya UVIKO-19 fedha za IMF tulipewa bilioni 263, na kati ya bilioni 263 hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma imepata bilioni 4.6. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba ujenzi wa jengo kwa ajili ya wagonjwa mahututi ICU unaendelea vizuri, tumeona wenyewe. Sasa hivi hospitali hii ina uwezo wa kulaza wagonjwa mahututi kwa wakati mmoja wagonjwa 18.
Kupitia fedha hizi za ahueni ya UVIKO-19 ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuwezesha, tumeona pale ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi ICU ambayo itakuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa kwa pamoja wagonjwa 32. Kwa hiyo vitanda sasa vya wagonjwa mahututi vitaongezeka kutoka 18 vilivyopo hadi vitanda 50. Lakini vile vitanda 18 vya zamani tutavibadilisha sasa kwa ajili ya wagonjwa mahututi, vitatumika kwa ajili ya wagonjwa wanaosafisha damu au wanaofanya huduma za dialysis. Kwa hiyo kubwa ni kusisitiza maono na dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kama tulivyosema, Wizara ya Afya kipaumbele chetu sasa ni ubora wa huduma. Kwa hiyo tutaweza tukipata wagonjwa mahututi 50 kwa wakati mmoja, tuna uwezo wa kuwalaza hapa kutokana na uwekezaji mkubwa ambao Rais Samia Suluhu Hassan ametuwezesha. Lakini nyie wenyewe mmeona tumeangalia jengo hili kwa ajili ya radiolojia. Kwa hiyo tutaweka pia CT scan mashine, ambapo pia sasa hivi nilikuwa napata taarifa kutoka kwa mganga mfawidhi, kwa mwezi wanapata wagonjwa kati ya 75 mpaka 100 ambao wanafika hapa wanapaswa kufanyiwa kipimo cha CT scan, lakini kipimo hakuna, wanaambiwa waende hospitali ya Benjamin Mkapa UDOM. Kwa hiyo pia huduma hii ya CT scan itatuwezesha pia kupatikana hapa kwa bei rahisi, kwa sababu ukienda hospitali ya rufaa ya kanda gharama zinapanda siku hadi siku. Kwa hiyo pia tutaweza kupunguza mzigo na kuwaondolea usumbufu wakazi wa Dodoma ambao wanataka kupata huduma ya CT scan kwenda Benjamin Mkapa, huduma hii wataiweza kuipata hapa kwa hapa. Lakini nyinyi wenyewe mmeona tumefanya pia ukarabati katika jengo hili la wagonjwa wa dharura, Emergency Medical Department. Maana ya EMD au kuboresha huduma kwa ajili ya wagonjwa wa dharura. Ametokea mtu hapa nyumbani labda amezimia ghafla au amepata ajali. Zamani kusipokuwa na huduma za EMD tunaweza tukampoteza hapa hapa katika geti la hospitali. Lakini sasa huduma zote zitapatikana katika eneo moja. Nataka kukiri bado jengo la EMD vitanda havitoshi kwa sababu watu wanazidi kuja Dodoma, wanahamia Dodoma siku hadi siku. Kwa hiyo pia tunaangalia tatizo hospitali hii, eneo hili lina ufinyu. Kwa hiyo pia nitakaa na watu wa TAMISEMI, hususan watu wa jiji la Dodoma, tuangalie labda sisi Wizara ya Afya tuhame hapa ili tuwape hospitali hii labda halmashauri ya jiji la Dodoma, au jiji la Dodoma wakajenge wao hospitali yao ya wilaya, ili tuweze kupunguza pia mrundikano wa wagonjwa katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa. Sisi tunachotaka watu waje hapa kwa huduma, kwa kufuatilia huduma za matibabu ya kibingwa, lakini sio kesi ndogo, naumwa malaria, nasikia homa, sijui na kidonda, na kuja General. Hapana, General sasa hivi ni hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo tulitamani na ni maono ya Rais Samia tuboreshe huduma hizi za matibabu ya kibingwa.